There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, good people. Kumbe hii dunia wajinga hawakuisha. Mimi unajua sometimes ninaangalia, ninaona Wakikuyu ni watu werevu sana. Wakikuyu ni watu wenye akili ziko sharp. Now I'm wondering, huyu jamaa mwenye alienda kuuziwa gari ni jamaa mgani huyu? Maana nilisikia wakiongea Kikuyu. Unless huyu maraya wa IPOA atuambie anataka kuprank Senior Dave, anataka kustua Senior Dave fraternity that gari asauza already. Kwani gari inauzwanga pia kama mandazi? You know the only thing ambacho unaweza ukaenda ukauza haraka haraka ni mayai barabarani. Nigongee nani tena? Nagongea nani? Nagongea nani? Mayai ndio unaweza ukauza njia kama hiyo rahisi sana barabarani, ukipita tu, ama mtumba tano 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 tano. Mimi nashangaa eti mtu ashapiga simu tu hivyo anataka kutuambia huyo jamaa alikuwa anatafuta gari already. Na mimi nashangaa mwenye kununua hiyo gari, how stupid is that person? How stupid hako to a point achukue gari anunue gari kama mandazi tu hivyo. Na huyu mwana no anamdanganya eti you know, mimi nime sympathize with that guy. Na hiyo gari ndio manake mimi niliwaambia watu wangu ile gari itapatikana tu, ile gari itapatikana. Hiyo nayo I'm very sure. Ile gari huwezi ikapotea hivyo na ikaenda. No my people, ile gari itapatikana. Manake hata ukiangalia njia yenye yule jamaa yule mwana naye aliuza ile gari, ameanzia gari 800,000. Mwingine amelia, ameteremuka, amemwambia hapana nini. Hata ukiangalia the interest ya muuzaji alikuwa yeye anataka kuuza tu, ndio manake akawa anashuka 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 all the way from 800,000 up to 360,000 ndio bei ya gari sasa. Exactly, hata mnunuzi wa hiyo gari atajua hapa there is nothing good. Hata kama anamdanganya eti gari ni ya bibi yake, anataka kuuza amununulie ingine kubwa. For sure, hata kama ni mimi nilikuwa nauziwa hiyo gari, ningejua clearly that hii gari lazima iko na some questions. Kwanza ile njia yenye amempatia logbook, eti logbook ndio hii, ndio hii kwa bahasha, kwa bahasha, na hataki akachunguza ile logbook na akaisoma vizuri. Na yule jamaa na yeye niliona alimkalia mwerevu kwanza, akamwambia logbook, twende kwa cyber unipatie logbook ufanye nini? Eti logbook ulichukua tena ukakalia hivi, ni kama Manono alikuwa anamuuzia akampa ile logbook, halafu tena akachukua kale kabahasha akakaiba yeye. You know, mwizi ni mwizi tu. Lakini mwizi ni mwizi, na kama mtu ako na tactics za kuiba, bado anaiba tu wakati wowote tu and anywhere. Mimi naona hiyo deal ya Manono vile ilikuwa vizuri, ni amuuzie akampa kile kibahasha that logbook iko ndani, halafu walipoingia kwa gari tena akaiba kile kibahasha akakikalia. Ndio yule jamaa akamuona akamwambia, logbook ulinipa tena umeichukua ukakalia. Kumbe alikuwa anataka amwambie logbook ndio hii, akishaichukua aibe kale kabahasha tena, akija kuclaim that logbook imepotea, mbona sina logbook, amwambie mimi siko Nilikuuzia na nikakupa logbook. Na hata anaweza akamwambia kamera ilikuwa inaonyesha, angalia nikikupa logbook. That is the reason why huyu jamaa alikuwa na record akiuza hiyo gari, ili acha kuwa na evidence ya kumwambia mnunuzi kuwa angalia, nilikupa logbook. Kumbe alimpa na baadaye akaiba hako kabahasha, manake anajua hakuna kakitu ndani ya bahasha. Ndio manake alikuwa anamwambia logbook ndio hii iko sawa, utaangalia tu, mimi nitakupatia tu kila kitu, nitakupatia hata simu yangu nitakupa. He? Yaani anataka kuuza hiyo gari rahisi rahisi tu, anataka kuisukuma mbio mbio ili iende. Lakini Mungu naye ni nani? Yule jamaa akawa mwerevu. So I'm wondering. Maana sikuona yule jamaa akimpa pesa. Ampe sasa pesa wamalizane, biashara ya gari sasa we have sealed the biashara ya gari imeisha, wewe nenda na gari na yeye aende mguu, manake hakuwa na gari sasa ya kurudi alikokuwa anaenda, achukue maybe boda boda aende zake. Sikuona hiyo, lakini mahali nilisikia mpaka nikasema hapa Mungu yuko, ni mahali yule jamaa alimwambia twende kwa cyber unipe logbook, maybe wabadilishe hiyo majina, na hiyo logbook umeichukua tena umekalia. Hiyo ilinipamba sana mpaka nikaanza kufahamu kweli yule Mungu ambaye tunamuomba, kile ambacho tunakiombea kila siku, hiyo gari isipotee. Mimi nikawa ninaona vile ile gari haipotei, nikaanza kuona vile ile gari inaenda kupatikana back, na Senior Dave apone, atoke hospitali, aone gari yake na aendelee na maisha yake. I started to see that. Nilianza kuona hiyo na nikajua Mungu yuko na Mungu anasaidia. Na katika hali zote, hata kama mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa so difficult hapa na pale, but everything is okay. I know that, my people. This is not the time to remain negative. This is not the time tuanze kuangalia vitu from a negative side. Tunaangalia hivi tunaona, oh, gari imeenda, oh, Senior Dave amekufa, oh, sijui Ndoro ni mgonjwa, oh, sijui nini. Ah ah, this is the time tunafaa kumotivate each other. This is the time tunafaa kuambiana positive words. Manake hata si kuongea tu, mimi ninajua na ninaona ile gari ya Senior Dave hakuna mahali inaenda. That one I know, na mtakuja kuniambia. Haiendi mahali. Believe me, haiendi mahali. Manake mimi vile nilikwisha kuona ni kama kuna uwezekano Tycoon hawakuwa na connection na huyu msenzi, huyu malaya wa IPOA. Maana angekuwa wako in contact, angekuja tu mwenyewe akafungua ile logbook pa, akiwa nampa ikiwa imefunguliwa, ndio hii logbook ya gari, chukua. Lakini sasa alimpa kabahasha kamefunikwa, alafu tena akakaiba yeye akakalia na hiyo matako yake kubwa, which means alikuwa anataka kukaiba tena aende nako ajifanya amempa. In the real sense hakuna logbook. Yule jamaa hana logbook. Ndio inafanya mimi ninaona there was no communication between that tycoon and malaya wa IPOA. But anyway, as time goes by, everything tutajua na tutafahamu. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Tukutane on the next video. I love you people.